Ndugu zangu, nitawaomba sana mnifuatilie katika hili ambalo nataka nilizungumze. Na kabla hujanifuatilia, naomba uguse alama ya kunifollow. Lakini pia ingia YouTube, andika LusebaTV, usisahau kusubscribe na kucomment, lakini pia na kusave video hii. Mimi leo ninajua ninachokwenda kukizungumza hasa hasa kitawagusa mabinti, hasa hawa watoto wa 2000. Lakini kuna wengine wenye tabia za namna hii hii ambao naenda kuielezea, ambao ni wakubwa tu. Mimi nilitaka ninukuu kauli ya IPM. Niliwahi kumsikiliza anazungumza kitu kimoja, akasema huwezi ukafanikiwa kwa kudanga. Ni kweli. Lakini ndani yake wapo baadhi ya dada zetu wamefanikiwa kwa sababu ya kudanga. Na wapo watu ambao wameshindwa kufanikiwa kwa sababu hizi ambazo naenda kuzielezea. Kwa mfano, mimi naamini salamu siku zote ndio huwa chanzo cha mahusiano. Umekutana na kaka wa watu, amekusalimia kwa heshima, amekuomba namba, umempa. Mnaanza kuwasiliana, mnachati, mnadanganyana, mnafurahiana, hivyo tu kama mnavyojua masuala ya uchumba yanapitia katika mlolongo mkubwa sana. Sasa mimi pointi yangu ni hii, dada zangu, hebu punguzeni virungu basi. Na nje ya hivyo virungu, punguzeni gharama ya matumizi mnapokuwa mmetolewa out. Kaka anakutoa out vizuri tu, amejipinda, ametafuta fedha, amehangaika na nini, amekwambia bana, mimi leo bana, hii weekend ngoja na mimi nikutoe out tukaburudike kama wengine. Sawa sawa, mnaenda kule. Jamani, sifa ya mwanamke ni matumizi bora. Umemuona yeye ameagiza bia ya shilingi 2500 au 2000, na kuna wengine ambao hawanywi hizo bia kwa sababu halewi haraka, anaamua kuchukua kakonyagi kadogo ili apate stimu mapema. Na kuna wengine ambao hawanywi hivyo vitu kabisa, wanaamua wao kuchukua soda. Wewe hujajua kwamba huyu mtu mfuko wake ukoje, amepanga atengeneza mazingira gani. Si kwamba wote utakaotolewa nao kwamba wana fedha, wana kipato sawa na hao wengine ambao wanakutoa out. Unaanza kuagiza kinywaji cha shilingi 5000, shilingi 10,000 mpaka shilingi 25,000. Sasa umefika muda wa kula, unahitaji uagize kuku mzima mzima. Baadaye mnakwenda, mmefanya, mmemaliza, anakupa shilingi 20,000, unamwambia mbona hii hela haitoshi? Yaani bila kufikiria kwamba huyu kaka saa zingine anaweza akawa anahitaji au akawa na malengo mazuri na mimi. Mimi nakutoa kwa roho safi tu, nakutoa kwa moyo mzuri, sikutoi kana kwamba uje kunikomoa wewe. Imagine umeagiza kinywaji cha shilingi 5,000, na hivyo vinywaji vya shilingi 5,000 vipo vinywaji vingine ili kusudi ulewe. Dada zangu wa kisasa, watoto wa 2000, inatakiwa uagize mpaka 10 au 15. Ukiplus mara 5,000 tayari ulishakuwa na shilingi 75,000. 75,000 hiyo hujala kuku mzima mzima ili uweze kumla atagharimu kwenye shilingi 25,000 mpaka 30. Hiyo imekuwa laki na shilingi 25,000. Bado hamjalala, bado hajafikiria hela ya kukuachia wewe. Hivi unafikiri hata kama utahitaji uoneshe huu ufundi wako kitandani, kwa maumivu haya atakayokuwa ameyapata, unafikiri anaweza kukutafuta tena? Sasa mimi nilitaka tu niwape hili somo dada zangu. Jifunzeni kutumia vinywaji vya hali ya kawaida. Wanaume tunashindwa kuambia tu, lakini tunaumia sana. Ninaweza nikazungumza maneno yao ukaona labda niko nakutania. Hapana. Mara nyingi anayejutia huwa ni mtumiaji, lakini mtafutaji anajua kesho atapata. Mimi hata kama mtanikomoa kwa sababu ya tamaa ambazo labda nilikuwa nimezionyesha, na sometimes sio tamaa, ni upendo wa dhati kutoka ndani ya moyo wangu ambao naweza nikajua kwamba huyu mwanamke naweza nikakaa naye, anaweza kawa ni moja kati ya wanawake wa Kiafrika wanaojua nini maana ya matumizi bora ya fedha. Nilichotaka kuwashauri ni hicho. Wakati mwingine sisi wanaume tunashindwa kurudi kwenu kwa sababu ya matumizi mlionayo makali. Punguzeni matumizi, tumieni vinywaji ambavyo ulishamwona kabisa huyu mtu anafanana na hivyo vitu. Si kwamba wote wanao uwezo wa kuweza kuhudumia hivyo vinywaji unavyokunywa. Najua mtachukia, lakini huu ndio ukweli ambao nataka nikwambie. Mjifunze hesabu za magazi juto. Wanaume tunaumia sana, tunaumia mno, tunaumia sana. Punguzeni matumizi yenu, ni makali sana.